Twambombo jamani, twambombo eh? Twamasiku eh? Vipi corona inaendeleaje na nini na vitu kama hivyo. I hope mko poa na mnaendelea kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya kwenye nchi husika kuhusiana na masuala ya corona na nini na vitu kama hivyo. Tuendelee kujikinga kulingana na jinsi ambavyo wizara za afya zinatupa maelekezo. So leo kwenye masuala ya uchambuzi wa movie, SwahiliMovieReview, nataka tuongelee IP Man 4. Kabla sijaendelea, ni vizuri ukasubscribe kama bado hujasubscribe, kisha weka notification on pale ili uweze kupata taarifa kila ninapo upload video mpya na vitu kama hivyo. So IP Man 4 ni movie ambayo imeactiwa na main character ni Donnie Yen, na kwenye IP Man 4 kinachotokea ni kwamba anatoka kule China anakwenda Marekani kumtafutia mtoto wake shule. Lakini kwa nini Marekani? Kwa sababu kuna mwanafunzi wake ambaye ni Bruce Lee yupo kule na ameanzisha chuo, anafundisha watu Kung Fu. Lakini anapofika Marekani anakutana na changamoto mbalimbali za afya yake, lakini pia jinsi gani Wachina walivyokuwa wanapata wanadharauliwa, wanateswa kwa namna fulani kule, maisha ya Wachina Marekani in short na vitu. Ni movie ambayo imetoka tarehe 20 Disemba 2019, so mpaka sasa hivi najua watu wengi watakuwa wameshaiangalia tayari. Ili bajeti yake approximately au estimately ni dola milioni 52, ndio bajeti yake, na kwenye mtandao wa IMDb imepata ratings ya 7.2 over 10, 7.2 ya 10, which is good. It's good. Kabla sijaingia kwenye mambo mazuri na mabaya, thumbs up na thumbs down za IP Man 4, kama kawaida ningependa kukukumbusha kusubscribe kwenye channel yangu ili upate kupata updates zote ambazo nitakuwa na post kwenye channel yangu na vitu kama hivyo. So let's go kwenye, tuanze na thumbs up.
Oz Sound Production.
Issue ya kwanza ni uchezaji wa nafasi ya Bruce Lee. Ni kitu kizuri sana. Kwanza kwenye IP Man 4, zamani tulikuwa tunaona tu picha, like wanamuelezea kwamba yeye ni mwalimu wa Bruce Lee, lakini zinaonekana tu picha. Lakini kwenye IP Man 4 kuna sehemu kabisa ya Bruce Lee kucheza na kuonyesha uwezo wake. Kwa wale ambao tulikuwa tumemiss kuona movies za Bruce Lee, kwenye IP Man 4 kuna sehemu unamuona kabisa Bruce Lee. Ina maana kuna jamaa akawekwa akacheza nafasi ya Bruce Lee na anauchapa na anafundisha wengine vitu. Big up sana, wamefanya vizuri sana hapa kumrudisha Bruce Lee na kuonyesha maisha ya IP Man na Bruce Lee kwamba hayakuishia tu kule China, ila hata alipokwenda Marekani alionana naye na wakakaa wakaongea wakaonana na vitu kama hivyo. So inaonyesha kwamba hata mpaka anafariki kwamba mawasiliano yao yalikuwa vizuri na vitu kama hivyo. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Cha pili ni actions. Kama kawaida IP Man 4 is all about culture ile ya Kichina, lakini pia yale mapigo ya tofauti ambayo IP Man alikuwa nayo. So kuna action nzuri sana humu ndani, ukiangalia mkono unapigika kweli kweli. Kama kawaida Donnie Yen huwa hakosei, lakini pia wamemwadi mtu kama Scott Adkins ambaye ameuchapa sana humu ndani pia. So ni kitu kizuri sana kwa wale watu wanaopenda actions za Kichina zile. I say angalieni pia hii movie na vitu kama hivyo. Cha tatu ni imeongelea masuala ya uzazi, malezi naweza nikasema, yani kwamba ni kitu fulani kigumu. Ukiangalia kuanzia kule China, IP Man ana struggle kuishi na mtoto wake, maana mke wake alishafariki, so amebaki yeye na mtoto wake wa kiume, anahangaika kumlea huku akimforce yule mtoto kuishi maisha ambayo yeye anataka baba, wakati yule mtoto hapendi. Yule mtoto kwa mfano anapenda yeye awe mpiganaji, anataka ajifunze martial arts, anataka baba yake amfundishe kupigana, lakini baba mtu anataka mtoto asome. Kwa hiyo anamuhimiza kwenda shule na kusoma na asifikirie zaidi masuala ya kupigana na vitu kama hivyo. Cha nne ambacho ni kizuri ni IP Man 4 imeonyesha maisha ya Wachina Marekani, hasa enzi hizo wakati ndio wamefika China. So walikuwa wanaonyesha jinsi gani maisha yalikuwa magumu kwa Wachina. Ni kama ambavyo watu weusi wame struggle na kuishi Marekani na vitu kama hivyo. So kuna ubaguzi mbalimbali, either ni wa rangi yetu au tu ni ule ubaguzi wa race na vitu kama. Na cha tano ambacho mkionyesha humu ndani ni ambacho nimekipenda ni uwepo wa Scott Adkins. Huyu ni njemba ambayo Siku zote huwa haikosei, ina uchapa kweli kweli. Scott Adkins kwa wale ambao mkumbuki, ni jamaa ambaye ameact movie kama Avengement, Undisputed enzi hizo, kama unakumbuka Undisputed, kuna Triple Threat, Incoming, Abduction, Accident Man. Hizi ni movie zote ambazo Scott Adkins ameziact. Ni bonge moja ya njemba na ina uchapa, inajua kuchapa, na humu ndani kweli ameonyesha uwezo wake. Ameitendea haki nafasi yake kwenye IP Man 4. Now kwenye sehemu ya thumbs down. So cha kwanza ni few actions and more stories. Yani tofauti na IP Man zingine, hii iko imepoa poa. Yani mara nyingi ni story, inaonyesha maisha zaidi ya IP Man, haina amsha amsha kama ile nyingine ambayo unakuta kikundi cha Kung Fu cha wapi kinaenda kupigana Kung Fu, kinakuja kuingia kikundi cha Kung Fu cha wapi. Yani kila saa ni amsha amsha, kila saa zinapigika na nini na vitu kama hivyo. So hicho ni kitu cha kwanza ambacho watu wengi wamekidis. Ya pili ni kwamba movie iko too predictable. Yani ni zile movie ambazo unajua kabisa kwamba IP Man lazima aje kuwa hero. Yani at the end of the day kwamba hata mapigano yanapoanza unajua sasa watu wengine wote watapigwa na huyu jamaa, watapigwa, alafu baadaye IP Man ndo anakuja kuingilia na anashinda. So hicho ni kitu cha pili ambacho watu wengi wamekidis. Na cha tatu au cha mwisho kwenye hii sehemu ya thumbs down ni kwamba ni movie ambayo inamglorify mtu mmoja, yani kuliko culture au kuliko style ya Kung Fu. Yani ni kwamba ukiangalia kwamba mamasta wengine wote wanachezea, hadi yule mkuu wa China Association, yani wote wanapigwa na mtu mmoja, yani wote wanachezea, alafu then ni IP Man pekee ndio ambaye anaweza kuamudu watu wale wakubwa, which means it's not about the style, it's about the guy. Yani ni IP Man pekee ndio anayeweza kuwahandle au watu, lakini mtu yoyote mwingine ambaye amejifunza ile style bado anaweza aka hustle au aka struggle na akachezea pia. So hizo zilikuwa ni thumbs up na thumbs down za IP Man 4 kwa jinsi ambavyo nimejaribu kucollect. Kama una maoni au mjadala, una chochote cha kusuggest, kama kawaida comment hapo chini. Mimi kama kawaida nitakisoma, nasoma kila comment, nita like na nitakifanyia kazi as usual. Till next time nitakapokuja na kitu kingine cha tofauti. Stay safe, stay at home. Corona is real. Corona kills. Be careful.